Pasipo kwenda mbali zaidi, nilikuahidi nitakuwa na mgeni, nitakuwa na mtumishi, nitakuwa na yule ambaye basi niruhusu nimwite profesa mwenyewe ambaye basi yuko ndani ya studio, daktari. Karibu sana.
Yes.
Majina ni mengi, ni baba, ni daktari, ni mme, ni profesa na kadhalika.
Asante. By the way, yes, I'm a father. That is true.
Yes.
Yes.
A father of many.
Yeah, no.
Of course, of course, of course kuna watoto wako wengi huku nje, si biological.
Not. Oh, no, no, yeah, okay. Yeah, supporting children. Supporting children, yes. Yes.
I know, I know.
It's good to have some boundaries.
Mtu asifikirie
Unajua sasa tena if you're doing everything and nothing in particular, then again you lose it.
you do everything and nothing in particular.
And then nothing in particular.
Aha.
Yes.
Habari ya wiki nzima.
Wiki mzima poa, alafu na watu walifurahi sana.
Ehe. Ehe.
By the way, I got a lot of feedback.
Ehe. Ehe.
Even from ladies.
Ehe.
By the way, nilifurahi sana, wananiandikia, wananiambia, lakini umezungumza, lakini wanaume umetukasa sana.
Nashangaa ladies wanaongea sana, lakini kipindi hiki yes.
Wanaongea sana. Lakini hata wanaume waliniandikia, wakaniambia kuna vitu tuliwafundisha.
Ehe.
Na wakasema wamefurahi sana kwa sababu tulitimiza ndoto yao, Tukazungumzia vitu tatu.
Ehe. Ehe.
Na kwanza hebu to quickly to capture three things that they should remember.
Mambo yale mambo matatu. Yes.
Kitu moja, one of the concept nimekuwa nimejulikana naye sababu ni I came the, we have come up with three concepts in psychology na zinasaidianga watu sana.
Yes.
Moja inaitangwa ADL, activities of daily living.
Ehe. Mhm.
Na ndio uliniuliza last time what is as, oh, ukaniambia leo nikikuja we must talk about ni nini hasa maisha ni hasa inahusu nini?
Yes. Mhm.
Activities of daily living.
Yes.
Ukiangalia maisha yako, uangalie kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mhm.
By the way, siku hizi tumepeleka saikolojia mbali.
Yes. Yes.
Hatutaki saikolojia ati mimi ndiye nakuja kukuambia hapa kitu utafanya.
Yeah. Ehe.
Tunataka maisha tuku sisi tunafuata kama Yesu.
Mhm.
Yesu hakuwa anakuambia vile utafanya, alikuwa anakuambia enda tenda mema, si umfuate.
Yes. Ehe.
Naye saikolojia siku hizi tunasema the same. Tunasema we mwenyewe ukianza kujua maisha yako inakaa namna gani, we mwenyewe ni nini hasa unaweza kufanya.
Yes.
Na ndio tunatokea kitu, tunazungumza kitu inaitwa activities of daily living.
Yes.
Ukikaa hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, by the way ndio hiyo mwaka inaenda kuisha.
Ndio hii ni mwezi wa 11 na ndio umeisha.
Hata umeanza kusikia Christmas carols.
Ni mwezi tu mmoja. Ndio hiyo.
Yes, activities of daily living.
Hata nitakuwekea moja tukimaliza.
Asante.
Ehe.
Afuta kunipigia siri ya Yesu. Yesu ndiye siri hii ulimwengu.
Okay. Sawa.
Activities of daily living, ADL.
Yes.
Ni vizuri mtu anajiuliza what are the activities of daily living?
Mhm.
Activities of daily living itakuja na kitu inaitwa quality of life and living, QLL.
Yes.
Na quality of life and living inakujaga na jina quality.
Mhm.
Jina quality inakujaga quality of life and living over the years.
Mhm. Yes.
Hapo sasa ndio wanaume tulikuwa tunawazungumzia. Tulikuwa tunasema wanaume hasa ndio wanakuaga na matatizo hapa na pale.
Ehe.
Na tukamalizia na kusema ni kwa nini wanaume hasa wako na matatizo hapa na pale na ni nini wanaweza kafanya.
Yes. Ehe.
Na tukafikiria, tukafika pale tukaanza kusema men need to acquire several skills like critical thinking.
Mhm. Yes.
Na leo tutazungumzia 10, tutaangalia quickly like 10 skills that one can learn.
Yes. Ehe. Mambo sasa si matatu, ni 10.
10.
Mambo ni 10.
Tutafanya like critical thinking, decision making, critical thinking.
Yes. Ehe.
Umeamuka sahi, umelala sahi, umelala.
Mhm. Yes. Mhm. Ehe.
Unajua Victor, kuna kitu moja wanaume huwa unajua mimi hata mimi nasikiza radio zote.
Ehe.
Nikikuja hivi kama sasa nilikuwa nakusikiza, nasikiza Truth, na
Yes. Ehe. Uangalie usikie.
90.7.
Ehe.
I listen to several.
Yes.
Unasikia mtu anapiga simu saa 3 saa 4.
Ehe.
Anasema saa hii ndio naamuka.
Ndio naamuka.
Critical thinking.
Oh, akutwa ah. Mhm.
Critical thinking. Na hujalala kazini.
Mhm.
Critical thinking, critical thinking, decision making, problem solving, self reflection.
Mhm. Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Self reflection. Kama sasa tuanzie hapo.
Mhm. Mhm.
Mwaka inaenda kuisha.
Yes.
Ukikaa hivi kama mimi sasa by the way I teach, nilikuwa nakwambia saa ingine we can teach very quick skills.
Ehe.
Quick skills kama moja ni every day ukifika jioni.
Mhm.
Last time nilikuchekesha sana huyu wakati nilikwambia I take a shower twice a day.
Mhm.
Nikifika jioni nikianza when I go to take a shower, huwa ninajiuliza leo nimefanya nini?
Yes. Mhm.
By then nimefanya nini? Wiki ikiisha, what have I achieved?
Umeachieve nini?
Nimefanya nini?
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Na hii kitu ati nilikuwa na kazi mingi hakuna kitu nimefanya, hiyo ni uongo.
By the way, ukiwahi kukaa hivi na mtu akwambia hakuna kitu nimefanya, niko na kazi mingi, that is procrastination. Hiyo ni kusema huyo mtu hakuna kitu anafanya.
Ehe.
After the end of the month, after every quarter, January to March, April to June, July to August, to July or September, October to then at the end of the, what have you done?
Yes. Yes.
Unajua mimi nakaanga na watu hivi wananiangalia. Mpaka namuuliza, sasa ukikaa hivi uulizwe na mtu, what have you done in the last one year, 5 years, 10 years? Hiyo ni kitu inaitwa goals and goal setting.
Na usiende ukaambia mtu ati nimekula, nilinunua chakula.
Hapa, those are not hizo haziwezi kaonyesha.
Juwezi onyesha.
So this is why men, ladies do better than us.
Yes.
Because utakaa na wanawake, with due respect, atakwambia huu ni mtoto yangu, saa hii mtoto yangu ako na miaka 3, saa hii mtoto yangu ako na miaka 5. Sijui kama unaona huyu mtu ako na goal na ako na time. Yes, because kuset goal, kusema ile kitu unafanya lazima tena ikiwe na ahadi na iko na wakati,
Ehe.
haiwezi kapotea hapo.
Yes.
Now, so this is why now we need to ask ourselves as men. Tukafika hapo, tukafika vitu kama time management.
Yes.
What ukikaa hivi ni nini uko naye? Na tukafanya hata vitu zingine last time. Na kusema, why are men doing badly? And me I tell people, if you're seated na unanisikiza saa hii, sio lazima upige simu uulize whether I'm doing well. You can tell whether you are doing well or not. If you are a poor time manager, sio lazima upige simu. Kwa sababu hata unajua if you smoke, sio lazima upige simu.
Unajijua tu. Ah ah.
Hapana, usipige simu kuuliza kama kuvuta sigara ni baya.
Ehe. Unajua tu ni mbaya.
But ni baya zaidi.
Eh.
Ni baya, si baya, ni baya zaidi.
Zaidi.
Kama unakunywa pombe, usiulize mtu kama maisha yako ni gumu.
Ehe.
If you are gambling, usipige piga simu kuuliza kama maisha yako ni gumu.
Ehe.
If you are
Yaani unakunywa pombe mpaka imeandikwa pale onyo la Wizara ya Afya.
exactly.
Na unakunywa tu.
Exactly.
Ehe.
If you are procrastinating, sio lazima uulize mtu kama if you are absenting yourself from work, sio lazima uulize kama mtu kama uko na maisha yako ni gumu. You are making it difficult. If you abuse, if abuse is in four areas, abuse. If you physically abuse people, psychologically, emotionally, or sexually, you don't have to ask, am I doing badly? You are. If you are violent, kuna tabia zingine ni za kale.
Ehe.
Tumeshaziweka kwa kaburi ya sahau. Kama mtu ati unajua mimi naendaga wanaume ananiambia, ananiuliza ni vizuri kupiga bibi yako. Hiyo si swali. Hizo ni vitu ziliisha kwa kaburi ya sahau.
Unampiga kitambo.
Kitambo sana. Hizo tulizisahau kabisa.
Ehe.
Hizo si vitu za kuuliza.
Ehe.
Kama unaopanga na familia yako, hakuna haja ya kuuliza kama uko on the right track.
Unajua.
Kama unataka kwa kanisa, sio lazima kuuliza kama uko on the right track.
Ehe. Ehe.
Kama unapenda bibi yako na watoto ama bwana yako na watoto, familia yako, that is what you're supposed to be doing. If you kama uko na mpango ya kando, you tick, unajua I'm doing very well because you are already doing well.
Kama huna mpango mwenyewe unajua.
Because hii mashida ingine ni ya kujitakia.
Ya kujitakia.
See, you don't need to be told on the right, how to be on the right track. Kama umefika unaenda kazini ama unajaribu kwenda kazini, ni kweli kuna jam ya matatu na kila tunakubali, but you are making effort.
Ehe.
Lakini si tunakaa nyumbani. Kama uko na sick leave, eh? By the way, the same time tuliongea juu ya sick leave. Nikakwambia there is, by the way nilikuwa nikutumia a psychological paper imeandikwa.
Aha.
Inasema, and I have tried to go to work. Kwa kazini kwa watu kuambia, ukiona unachukua ka sick leave moja, kapili, katatu, 10, sio lazima uulize mtu whether you are doing badly. You are doing badly in two ways.
Something is wrong.
Number one, you are cheating yourself. Ati kwenda psychologically, mimi ni msaikolojia.
Naam, naam, sawa.
You are cheating yourself psychologically. Ati I can absent myself from work. Naweza kwanza nikakosa kwenda kazini sababu niko na sick leave. Ni kweli. But human resource it keeps on ticking. Huyu mtu hakujagi kazini. And one of the ways that you can be stopped namna jinsi moja unaweza ukafutwa kazini kwa sababu hali yako ya afya sio mzuri.
Juu atasema hii mwaka umekuwa kwa sick leave mara 6.
Yes. Kwa hivyo tunaonelea tukupe, you don't renew your contract. Isn't it? Na huna, yes. Na kitu ingine na ya maana zaidi, kampuni siku hizi, hakuna organization siku hizi haifanyi hivyo. Inachukuanga hizo vitu zote, inatuma for investigation. Alafu wanaleta report. Huyu mtu hata ameenda hospitali mara 3. That is, wanatengeneza ka discipline letter hapo. So some of these things hiyo lazima mtu anauliza whether I'm doing well.
It is obvious you are not doing well.
Mhm. Mhm.
Na hizi vitu sasa turudie pahali tulianzia last week.
Yes.
Hasa sana sana huhusiana na wanaume.
Mhm.
Sababu mwanaume ndio anasema niko kwa bogi. Wewe ndio Mkristo.
Niko na mbogi ya mine.
Wewe na wewe niko kwa ile bogi.
Ehe.
Bogi ya fasha vile nilikwambia.
Ehe.
Bogi ni ya fasha.
Ehe.
Bogi ni ya kwenda na maboys. Bogi ni bogi ni ya kwenda na maboys. And you see, hii bogi ni ya kuomoka.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Hii bogi ya kuomoka. Hii bogi ni ya kutoa loko.
Ya kutoa loko, kuambia mwili pole.
Yes. Kwambia mwili pole.
Ehe.
And I tell young people, if you are listening to us, by the kwanza unaona kwanza hii kitu asubuhi.
Mm.
Sasa ni saa 2.
Mhm.
Mimi natoka hapa area ya Mount Kenya region.
Mhm.
Unajua unaweza ukaenda Mount Kenya region saa 3, unakutana na kijana hawezi akakujua. Hata ameenda kutoa roho.
Anatoa loko alafu anatoa kila kitu.
Victor, mimi nimeenda kwa mazishi na watu, hata sorry to say, hata saa ingine hata watu wa familia.
Mm.
Unajua watu wanaenda mazishi ni watu wa familia.
Eh.
Unakuta you find somebody falling down, anaanguka chini saa 3 asubuhi kama amekunywa pombe. Kwa sababu anakunywa pombe hajakula. Huyu mtu hajakula chakula, ana hata akuli vizuri na mwili haina nguvu.
Mhm. Hata jalala vizuri.
Hata thank you. Na haja by the way, kwanza ni mzuri umeleta usingizi.
Mhm. Mhm.
Kama hulali vizuri, sio lazima uulize mtu whether you are doing badly. You are doing badly.
Mhm.
Kama unalala vizuri, you are doing well.
Yes. Mhm.
Because sleep is very important. Na siku hizi kama saikolojia, by the way, hii mwaka with the AP, nilikuwa I'm a member of the American Psychological Association.
Mhm.
Kuna vitu tatu kwa kisaikolojia lazima usungumzie.
Yes. Mhm.
Kila wakati ukizungumzia saikolojia. Kama sikuzungumzia kuzisema hizo tatu last time nilianguka mtihani. Na hata leo nikisahau.
Mhm.
Usingizi, kujitoa uhai na depression.
Mhm.
Those three. Those three.
Yes.
Kwa nini usingizi? Usingizi unatakiwa kulala 6 to 8 hours. Usingizi ni kitu ya maana sana. By the way, unajua watu hawajui maana.
Na watoto hata ni more.
Watoto ni mo. Lakini sasa watoto wanaweza kaa.
Ehe.
By the way, mtoto akiwa mchanga, unaona mtoto akiwa mchanga analanga sana.
Mm. Mhm.
Na hata ukiuliza bibi atakwambia wakati vile mtoto ya analala ndio anakuwa haraka.
Ehe.
Lakini sisi kwa nini usingizi ni kitu ya maana sana? Usingizi is a way of recuperating yourself. Usingizi huwa inakufanya urelax. Kuna program nimefanya mbili tatu, hata nikaandika article kwa AA, Automobile Association.
Mhm. Yes.
I hope that's not advertisement.
No, it's okay.
On sleep.
Mhm.
Do you know one of the causes? Do you know, Victor, one of the causes of sleep, of road accident in Kenya is sleep? Did you know?
Not I just know it's mambo ya drunkenness, lakini sijasikia sleep.
It is sleep.
Aha.
Drunk is one, but sleep is another.
Yes.
In fact, the showcase, in fact, I've been trying to nione kama watakubali tufanye utafiti uone.
Mhm.
We should review the obvious. You'll be shocked. Usingizi is one of the major causes of accident on the roads. Na mimi nataka siku moja uniambie tuzungumze juu ya usingizi hapa, wewe utastuka.
Na kweli?
Unajua usingizi kuna kitu ya by the way, hata wewe mwenyewe ukifanya utafiti leo ukipumzika, unajua watu wanatusikiza kwa radio.
Yes.
Fungua Google uangalie utafiti and you'll be shocked. Sleep, usingizi is studied so much among pilots. Lakini sasa nataka kuonyesha, nafurahi vile umestuka.
Ehe.
Hujui, you didn't know. Wacha sasa nikustue.
Ehe.
Nitakuonyesha kitu na tunaonyesha hata wale watatusikiza kitu.
Mhm.
Wakati unapolala, usipolala vizuri, ukiamuka ama ukikaa hivi, kuna kitu inaitagwa sleep inertia.
Yes.
Ukikaa hivi, kuna kausingizi kana kujanga hivi kwa macho hivi, kana kuconfuse alafu kanapotea.
Mhm. Mhm.
Ni kweli?
Naam.
Sasa kuna watu watatu ambaye tu tunachunga sana na usingizi. Ndio nimeona sasa nimeona na kweli hujui maneno ya usingizi.
Watu watatu. Mhm.
Sasa unaanza kustuka.
Nataka kusikia. Ehe.
Pilots, watu wanaendeshanga ndege.
Ehe. Ehe.
Askari, daktari,
Ehe. Pilot
askari, daktari.
na si dereva.
Dereva tunaweza tukawaleta hapa nyuma. Lakini nataka kuonyesha hawa watu watatu shida yao ni nini.
Ehe. Yes. Ehe.
Pilot ako na ndege. Au uko juu, imebeba watu 300 ama 400.
Ehe.
Anasinzia. You know, hata direction hajui pahali ndege inaenda. And he needs to make a decision. What kind of decision will he make? Nataka uende uone air crash investigation.
Naam, naam.
Utaanza kunipigia simu, daktari, yani ile kitu ulikuwa unaniambia ni serious.
Mhm.
That is one of the causes of accidents in planes.
In fact, ukienda in big airports utakuta pilots wanapeangwa room yao ya kulala.
Yaani ndio alale vizuri.
Yes, this guy is mtu ukimweka kwa ndege, you are just about to cause an accident and it will happen. Twende wa pili ni askari. Askari anasingizia hivi, ameshika bunduki. Unafikiria atafikiria nini?
Anafinya kakitu.
He has to make a decision in a split second.
Ehe.
And that, na hiyo akili imelala.
Na ameshika mchuma.
Sasa nimekufundisha psychology. Na hiyo akili imelala. Daktari, huyu daktari anafanya surgery. Na akili imelala. Ndio unasikianga madaktari wanawacha vitu kwa ama kama ni anesthesia, how will he atajua namna gani nini anafanya? Three things, three. Na sasa nataka uweke dereva na nataka uende uangalie kwa internet na utanipigia simu. Mimi naambiaga watu hivyo tu, anaanza kunipigia simu. Utaona dereva usingizi hivi, ameshika gari hivi, jicho moja inafunga in those split seconds.
Kwisha.
Kwisha. Nao acha nikuchekeshe sasa ndio uone kama nimekupatia. How can you tell if a driver is sleeping? Nikuonyesha uone. Kitu ya kwanza ni kuyawn.
Akiza ha.
Ukikuwa na dereva hivi, hata sasa pahali umekaa kwa dereva uone ameanza kuyawn mara ya kwanza, ya kwanza, ya pili. Something is getting out of hand. Ya pili ni kupoteza njia.
Aha. Anza kuweka huko.
By the way, me I drive and me I can tell when I'm hizi vitu nasomeshaga mimi naambianga watu, mimi mwenyewe nikisi notice naendanga nasimama. Hata nitakupatia problem na solution. Police station ama petrol station ama kwa hotel, unasimama hivi unalala. Because I'm telling you, you will cause an accident.
Utalala.
Yes, and then let me show you another one. Hata wewe mwenyewe ukikuwa na gari ama ukienda hivi uone. You will not ukumbukage ni nini you saw last.
Unashukia, unashuka ai.
Yes.
Ndio unagundua kumbe ulikuwa unalala.
Hata sasa tukiwa na wewe hivi, ukitaka kujua kama unalala, ukiangalia hivi uniangalie, kuna kitu nitasema, then you think about it after second.
But
Nisema nini? It loses. That is how the drivers lose it. Usingizi ni kitu ya maana sana. 6 to 8 hours. Nilikuwa nangoja useme kwa debate ya leo.
Ah, unajua.
Ni nani hawalalangi?
Of course.
Wanaume.
Wanaume.
That is what I was waiting for you to say. Kwa sababu tumerudia sasa zile vitu tulikuwa nazo hapo.
Ehe.
Alikuwa kwa chat na social media. By the way, negative social media. If you do a lot of negative, by the way, do you know me, I switch off. Kama sana mimi nikilala saa 4, I switch off my phone at 7. Kama saa 4 I switch off my phone. Mimi sikufichi. Si unipigie simu usiku mmoja uone. Ukiona unaniona online around 10, sijalala. Nikilala hivi I switch off my phone. The next time I switch off my phone in the morning is at 7. Kama sasa nimekuja mpaka nimefika Nyayo Stadium, nika switch on 7. Kwa hiyo kajam ndio nione kama utanipigia simu.
Oh.
I switch off because you see this preoccupation with social media has negative and positive things.
Ehe.
Negative ni hizi preoccupation. Kama hizi vitu unaona kama sisi tunapigwa na wewe selfie, tunakula pilau.
Ehe. Ehe.
Ehe,
Tunataka kushare. Alafu tuone comments.
but Victor, do you eat pilau every day? Saa ingine tunakula githeri. Na si kusema githeri ni baya. Na saa ingine tunakula ugali na sukuma na avocado.
Wakunywa uji.
Na uji inaita kwa USA ugali sukuma na avocado.
Yeah. USA.
Na USA. Na wakati mmoja iko ngumu ni US, ugali na sukuma hata avocado haipatikani.
No, ay, wakati umekuwa expensive.
Imekuwa expensive. So you see, this is where now the social media, you see, the social media gives you a false life. By the way, tumekuwa tukizungumzia a lot of about negative social life. And that's why unaona teenagers like now, unajua sisi na wewe, we are men, we want to look handsome, tunakaa hivi, tunajiweka, but that's not you.
Yes.
Look at the girls, what we are doing to girls and their self-esteem. Hata unatafuta picha ya mtu mwingine unaiweka hapo, but that's not you. So you have to, uko na watu wawili, uko na ule uliweka na uko na wewe. So kusynchronize,
The two.
kuleta sote pamoja ndio ikuwe wewe, inakuwa ni gumu. Unaona? Na sasa turudi pale kwa wanaume pale pale tulikuwa na usingizi, ni nani hawalalangi? Wako social media, anaenda kujibamba, ako na bogi, ameenda. You know, you
Lakini sio anasema daktari, mwanaume ndio wewe ndio security wa familia, so wewe ndio utalala wa mwisho na wewe ndio unaamka wa kwanza.
security. Unaweza karara, mimi nalaranga wa mwisho saa 4. Na sikusema ati mimi by the way, Victor, me I tell people the truth. Unaona, me and my wife here, let me tell you, we should teach people the right thing.
Kitu ya kwanza, ukweli ya mambo ni Victor, we tell people that you look for somebody who is like you. Not that is a lie. Hiyo ni uongo. Bibi yako na wewe hamfanani.
Mko tofauti.
Muko tofauti. Every human being is different. I tell people, the day you get that, you have a very easy life with your partner. I am me, you are you. I mean, even me, I'm me. And kuna vitu tofauti wewe na bibi. Kama sasa kuna wakati mwingine mimi nataka kuona movie na bibi yangu hataki kuona, siendelee kuona. Kwani ni mashindano?
Hapana?
Ya nani? Mashindano iko wapi?
Hakuna.
TV ndio hiyo. Unaweza kaona. But then let me give you a quick one. I tell people, me in the morning I like taking breakfast before kabla sijaoga. My wife likes taking a shower before she takes breakfast. Very interesting. In the evening, yeah, it's a practical, and this is something I tell people.
And you can't change her. She can't change you. You're you.
Me nikiamka asubuhi, shida yangu inakuwa gaja. Na mimi sificheke. Mi nikiamka asubuhi, Victor, the first thing I think about is taking tea. Na napenda uji na chai na nduma na ngwashe. That's the first thing that comes into my head.
Which means you take your supper early.
Supper I can take it. By the supper sasa ndio nilikuwa nataka nikwambie. Mi nikifika nyumbani hivi, mi I don't eat first. I take a shower first. Then I eat. Hata nikifika kwangu saa 5 ama saa 6, I go and take a shower first. Naenda natoa nguo, I take a shower and I relax. Then I come and eat. That's why maybe I sleep too much.
Oh.
By the way, mimi shida yangu ni usingizi. Mimi shida yangu kuwaga kuamuka, si kulala. I mean, si kupata usingizi. Mimi hata hapa nimekaa sasa naweza nikalala. You just sleep. Mimi nikienda kuchukua hata bibi yangu nikiwa na gari hivi nikimgoja 10 minutes, anakujanga anagonga gari.
Hapa tushalala.
Hata university mimi nalanga hapa kwa parking. Kuna marafiki zangu wanasema they used to think I'm faking. Mimi naendanga hapo nalala. Mimi sleep anywhere. Hata sasa hapa nitaweza nikalala. Mimi sikuwa na shida ya usingizi.
Chapa usingizi. Na kuna watu wana shida usingizi. Akienda kulala
Because you are not relaxed. Victor, it has usingizi ni brain. That's what it is your brain iko ndani. Yes.
Unafikiria vitu vingi.
Yes. Tukifika jioni, bibi yangu anapendanga kukula chakula. She likes to take a shower before she sleeps.
Naona shower kwanza.
Yes. This is what I try to tell men.
We are different.
We are unique in our own ways. Sasa hii kitu atuetie mwana na ndio umenifurahisha. Hii kitu atuetie mwanaume ndio ulale mwa mwisho. Si umeona mlango imefungwa eh? Watu wanataka kuona movie waone. Na sio nasema nyinyi wote muamke pamoja. Mtu anaamka vile anataka. Kuna vitu zingine tunaleta kwa nyumba ambazo hazitusaidii. Na zina madhara yake. That's why men are stressed. Hii kitu that I'm the man.
Mimi ndio mwanaume. Mbio ni ya nini?
View ni ya nini? You know, that's what I tell men. You know, I told you how popular I am with the men. Wanasema, hizi vitu zingine kwa nini hakuna mtu anatuambia? You don't have to fight over them. There's nothing you are fighting about.
Na pengine tukiweka pause hapo. Najua taendelea hapo kwamba usingizi. Na yule mwanaume, kuna kitu ambacho labda niliahidi msikilizaji kuhusu mwanaume ambaye ananyoroshwa na amenyamazia tu, ayafaa achukue hatua gani?
Yes. Yes.
Maana anachapwa lakini kuna kale ka ego.
Asa. Kaka, aha.
Nitaambiaje watu mimi nimechapwa, mimi ni mwanaume bwana?
Hiyo ni kitu ya maana sana kuzungumza. By the way, to say the truth, kuna kitu inaitwa kwa saikolojia narcissistic personality na kitu ingine inaitwa morbid jealousy. Kuna watu wanakupenda, bibi yako anaweza kukupenda sana nani Victor, mpaka akikuona na mtu anakupiga. Ama unampenda sana mpaka ukiona na mtu mwingine unaanza kumpiga. Na tulisema kupigana sio kwanza. Kitu moja siku hizi tunasema kwa kisaikolojia, violence is not the answer. So kwa nini bibi na bwana mnapigana ama mnafika pahali hapo? Ni kwa sababu mingi sana. Na hizo pengine ni vitu tunaweza tukaangalia. Kitu pengine you don't trust each other, hamna imani kwa mmoja na mwingine.
Yes. Mmoja na mwingine. Naam.
Asante.
Yes.
Na pili, pengine unamshuku mwingine. Ya tatu, kwa hivyo sasa vitu kama hizo. Pengine mlimfanyia makosa. Na makosa si kitu ya kwenda kupigana.
Yes.
Haya, now pengine mnatofautiana kitu ipi na ile. Haya. Kwa nini sasa tuende kwa wanawake na wanaume.
Yes.
Kwa nini wewe ukiwa mwanaume unafika pahali pengine mnapigana na bibi yako mpaka pengine anakupiga ama wewe unampiga? Kitu ya kwanza hapa ni violence is not the answer. Kwanza tutoke kwa violence na kupigana na hasira na kutukana na kile. Let's first of all remove those. But ikifika hapo ukiwa mwanaume tunaulizanga ni nini hasa kiini ya hii maneno. Pili, mmejaribu kutafuta suluhu kwa sababu nasema mkae na bibi yako umwambie hii Hii si suluhu.
Yes. Mhm.
Sisi na wewe kupigana si suluhu.
Mhm. Yes.
Sijui na kama unapata hapo.
Naam.
Hatuulizi ni nani anapiga mwingine.
Ehe.
Kwa hivyo hata wewe ukiwa mwanaume hatuwezi tukafika ati wewe unapigwa na bibi yako ama wewe unampiga.
Mhm.
Unajua kuna watu wanasemanga sasa kuna by the way, Victor, sijakwambia hiyo joke. Kuna watu wanasemanga wanaume wamepiga wanawake sana. Sasa imefika wakati na wao wapigwe.
Payback time.
Payback. I like that. I like the way you make jokes about this. Yes, that is, hiyo sio suluhu bado.
Yes.
Kwa hivyo suluhu ni shida yenu kati yenu ni gani?
Mhm.
Na sasa ni kutafuta suluhisho.
Mhm. Yes.
Suluhisho ni gani? Kitu ya kwanza mnaweza mkaongea na pastor wenu. Pastor is very good.
Mhm.
Ni vizuri kuketi pamoja.
Yes.
Mtu mwingine ni best couple wenu.
Yes. Ehe.
Mtu mwingine, by the way, hata chief, it's good to look for an elder.
Ehe. Yes.
Someone respectable enough.
Yes.
Hata wazazi msugumse.
Mhm. Yes.
Kwa sababu vita kwa ndoa sio suluhu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndio mimi nafikanga watu wanasema hujajibu swali yangu.
Ehe.
Kwa sababu mimi watu wanataka nizungumzie juu ya vita.
Mhm.
Vita si suluhu. You cannot live under a roof of violence on and indoctrination and where you are dominated. Hizo vitu ziliisha ni sasa kale. Zile vitu tulikuwa nazo ati mimi ni nyumba ni ya
Mhm. My friend.
nyumba ni ya nani?
Ehe.
Nyumba ni yenu wawili, ni ya familia.
Ehe.
Hizi vitu ziliisha. Kwa hivyo hii kitu ati sasa huyu mwanamke anaanza kuona, na tena ni vizuri tena kuangalia.
Mhm.
Hasa wale watu wanakuanga na vita, hasa wengi wao huwa na shida.
Mhm.
Pengine alilelewa kwa hali pahali kulikuwa na vita.
Aha.
Kwa hivyo akaanza kufikiria hii ndio suluhu ya kila kitu, ndio style.
Ndio style. Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri hata kuchunguza pengine bibi yako alipata hivi. Na unakuta, by the way, with due respect, nimekuta hata wanaume wengi wale wanachapwa, wengine walilelewa kwa pahali pengine bibi yao, baba yao alikuwa anachapa mama yao, na kwa hivyo wao hawafikiri hiyo ni suluhu. Kwa hivyo anakuanga wapole.
Mhm. Mhm.
Sasa akiwa mpole, bibi naye anafikiria sasa ni wakati wangu kutawala hapa.
Na mimi pia nionyeshane. Ehe, masumbwi.
Na exactly.
Yes.
And with due respect again, you can do the same.
Mhm.
Kuna wanawake ambaye walilelewa pahali walikuwa wanaona baba yao anachapa mama yao. Kwa hivyo wakati amekuja kwako Victor, ha?
Mhm. Mhm. Nataka confirm, nataka kuonyesha naendeleza.
Anakuja na nguvu, anasema hapa kama unafikiria utakuwa unanichapa vile mama yangu alikuwa anachapwa, eh? Tutaonana.
Utajua hujui.
Utajua hujui. Sasa you see, so it is a misconception in either of the couples.
Mhm.
Na vita sio suluhu.
Yes.
Yes.
Aha.
Ingine.
Kuna mmoja hapa, of course, kwa wale ambao msikilizaji unaweza rusha comment yako, enda kwenye Facebook fan page, vile vile kwenye WhatsApp Facebook fan page ni Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, swali liko pale, na kwenye WhatsApp line yetu ni 0722 174 200.
Yes.
Naona kuna watu wengi wanatuma pale leo, wanaume wanaongea. Naona kina Justus Mwaka, kuna Samson, anaitwa Samson Guka, Linus Handa, Isaac Luceno Pastor, Jackson, na leo ni wanaume kwani leo wanadada wametishiwa.
Yes.
Kuna mmoja anaitwa Mbonge Patrick anasema I like the discussion. Alafu anapenda anasema kwamba msamaha tu if abused, but there are those even if you forgive them they'll still continue with the abuse. What are you supposed to do?
No, no, no. They cannot continue.
Yani umemsamea na bado anakunyorosha tu.
They cannot. They cannot. With due respect, they cannot. Hii kitu ya vita, vita kwa ndoa hatutaki.
Mhm.
Vita kwa ndoa hatutaki.
Mhm.
Kitu hiyo hata ukinisukuma kwa war. Kuna siku nitasema ati mpigane kwa ndoa, kwa sababu hakuna kitu kama hiyo.
Akiuchapa moja mpatie mbili.
Kwa sababu maana ya mapenzi, maana Victor, a relationship is an association.
Ehe. Mhm.
Kama sasa tuko na wewe, tunapigania nini sisi na wewe?
Mhm.
Uko na microphone yako, mimi niko na yangu.
Hakuna.
Na hata kama tuko na shida tutashare moja.
Ehe.
Hii vitu ya vita lazima iishe. And that is why kama sasa kama hapa kwa sisi ambaye tunazungumza Kikristo, lazima we bring in things like spiritual endowment, prayer and meditation.
Mhm. Mhm.
Lazima tuanze kujiuliza hii maneno ya kupigana, badala ya kuomba na kumeditate, we need to sit down. Even your partner needs to sit down and ask, what is the way forward?
Mhm.
Ndio tukiona nyinyi hamusikizani, na ndio hata tunaambiaga machief siku hizi na hata watu wa kanisa, kama tunakuta nyinyi wawili hamusikizani, you can even give each other time.
Mhm. Yes. Ehe. Mhm. Yes.
Oh yes. Oh yes, tunaambia mtu ukiona hamusikizani, give.
Yeah. Mhm.
By the way, chiefs are very good at this. Hata wanaambia watu, Hata wao wanaambia watu tunasikizanga redio.
Yes.
By the way, kuna senior chief Kibugi anakuanga hapa Kiambu.
Yes.
Yes, na anasikizanga redio. Na anaambianga watu, badala nyinyi mpigane, kila mtu ape mwingine nafasi.
Wow.
Unaweza kaenda nyumbani kwako, ama wewe uende nyumbani kwako, ama wewe ukatafute nyumba yako komboa pahali.
Mtulie kwanza.
Wacha mama na watoto, kila mtu atulie.
Ehe.
Hii mahasira mtulie. Na hata watu wakienda kwake anawaambianga kila mtu aketi peke yake. Kila mtu atulie kwanza, alafu mkuje mzungumze.
Yes, mtoe ma pressure.
Kutulia ni vitu mzuri sana.
Yes.
Hata by the way, with due respect Victor, hata kuishi kwa saikolojia tunasemanga ukikasirika, ama kama sasa hata wewe ukikasirika ama mimi nikasirike, hakuna haja tupeane maneno.
Yes.
One simple way is, why don't you walk out, go to the washroom, then after you finish you wash your hands, then you come back.
Yes.
By the siku moja kasirishwa na mtu, I tell people that wanaanguka chini wakicheka, wanasema that's what I do, I didn't know it is psychological. I tell them it's not psychological, it offers relief.
Kuna mzee mmoja alisema, kuna mzee mmoja tukiwa kwenye mkutano wa kanisa tu wazee wa baba, na akafika mahali akasema wife yake akimletea kasheshe anatoka anaenda kwa balcony juu huko, anatulia, anaangalia magari, anaangalia city, ndege inapita, anaiangalia, anatulia, alafu anarudi kwa nyumba ametulia.
Saa hiyo ndege inapita, anaiangalia, anatulia, ametulia, na ulikuwa unasema nini?
Story imeisha.
That is it. We need to, by the way, let's be sincere. We need to learn how to cope with life. Hii maisha ati kila saa ukipigwa, ukikosana na mtu unaanza kupiga meza ngumi. Unapiga meza ngumi si utaumia.
Piga ukuta.
Unakupiga ukuta. Na it is anakupiga watu.
Mpiga.
Sasa unapiga watoto wamefanya nini by the way? Haya. Another way is, na by the way, some of these things also come from, I like the way you keep drinking water. The body is so tensed. Na one way ya kufanya mwili itulie ni kukunywa maji na kukula vizuri.
Aha. Kunywa maji?
Na kukula vizuri.
So mimi niko kwa hiyo njia.
Exactly. Na also having a hobby.
Ehe. Yes.
Yes. Kwa nini mnapigana kila sana bibi yako na bwana yako? Si utoke hapo nje upande maua. You can also keep a pet. Oh yes.
Panda maua ama panda miti.
Or an exercise. Yes. Yes, exactly. Na ukipata miti tunasema gani tatu. Trees, alafu unapanda maua na matunda ambayo na fruits ambayo unataka kula.
Matunda, fruits.
Another way, badala ya kupigana na bibi yako, why don't you go for a walk together? Mwende Ngong. Mukrebu Mount Ngong.
Panda mlima.
Ile mlima Mountain Ngong.
Kuleni baridi huko.
Mimi naitaka Mountain Ngong sababu sisi nikakrebu mountain nyingine na climb Ngong Hills. Watu wananicheka na sababu daktari hiyo ni hill. You go and climb Ngong Hills with your wife up to the middle and back. You come back, you are very tired. You even find yourself smiling at each other.
When you are tired.
Yes, and you discuss all the quarrels you have had there.
Mkikuja mko sawa.
Mpaka unasikia ukimwambia, mimi hata sikusikia ile kitu ulikuwa umesema. So where are you arguing?
Ati ilikuwa ujinga.
Spending time with the family and faithful friends and having a purpose and meaning in life.
Yes.
Yes. Haya.
Wow. Wow.
Kwa hivyo ni vizuri, another comment sasa tusikie tu vile wamesema.
Naam, wengi hapa naona, of course anajaribu chani. Kuna mmoja hapa Lydia Kavo kutoka Kusikioni anasema good morning Vicky, pea daktari high 10.
Asante.
We are blessed to have him on board, learning a lot.
Asante. Yes. Yes.
Today's topic is wonderful. Social media is good and bad at the same time, considering how one is using it.
Thank you. Yes.
Be blessed, man of wisdom.
Asante.
Anakuita man of wisdom.
Thank you. Asante.
Ehe.
Social media is good. I like the way he summarizes.
Yes. Ehe.
But if you use it wrongly, you need to use this.
In the right way.
Oh, yes. By the way, tungekuwa na wakati Victor, umeona watu wangapi wamekufa kwa sababu ya social media? Mtu anaenda kujipiga selfie hivi on a 35 story building.
Wengi. Story.
Sasa unajua anasema wewe bed hivi ndio yako ikuwe the best. Na ni selfie unajipiga. Ukienda kujipiga hivi unaanguka. Unajua building haitasema excuse me, nilikuwa napiga selfie.
Utaanguka, sorry, utaanguka.
Have you seen people die on next to trains?
Yes. Yes.
Ni kweli? Uliona mtu amekufa, huyo hata sorry to say nilimchekelea. Anakufa kwa swimming pool deep end akipiga picha.
Eh.
Hata ukienda shallow end, nani atakuwa ni shallow, anajua ni shallow end? Kama mtu kama mimi naogopa maji, mimi nitaenda hapo kwa shallow end. Ndio hata nikianguka mimi maji ni ya karai na ya kunywa.
Daktari hujui kusema?
Na ya kubatizwa.
Nimeacha.
So it is true. And we are not telling people the truth.
Yes.
The truth is, media is good, but we need to be careful. Alafu kuna hii kitu inaitwa kuomoka. Do you know everybody anapiga? Sijui kama uliona kuna wakati tulikuwa tuna kila mtu anajipiga picha ako kwa Boeing.
Ehe.
Amepigwa picha mpaka China.
Ehe.
Na mtu hata hajui Jomo Kenyatta Airport iko wapi.
Ajui.
Sasa hebu Victor, imagine by the, I thank God I'm blessed with a car anyway. Naona watu wanakuja wanajipiga picha kwa gari yangu ndani. Sasa unajua ukipiga hutasema ni ya daktari, unasema ni yako.
Unapiga na aish. Unasema nime happen.
Victor, sema stress.
Ehe.
Sasa imagine wewe unaona marafiki zako wote wako na gari na wewe una. You know, like, Jesus, where did I go wrong? I mean we need to be careful with the social media.
Ehe.
That's what I tell people.
Unakula stress bure. Unapiga picha na nyumba za wenyewe.
Thank you. You are talking.
Ehe, kwa ofisi za wenyewe.
Unapiga picha siku moja tu. By the way, Victor, let's be sincere.
Ehe.
The next time you're in a hotel hivi, angalia zile picha watu wanapigwa.
Ehe.
Yes, picha. Anangoja kapira ukakuja hivi. Tik tik tik.
Ehe.
Me enjoying myself.
Yes.
Ndio tunasemaga KRA inatakiwa kuangalia picha hizi zingine.
Hata ataipost oh, nitoze ushuru vizuri.
Sasa na wewe unaanza kushindwa, aki daktari, mimi nilikosea wapi? Pilau kama hii nilionea wapi? Kwa status ya watu.
Wengine wanaenda kwa big hotels na mimi niko tu.
Yes. Sasa Victor, tukimalizia, ulisema leo lazima tufanye 10 quick skills that somebody can learn.
Yes. Yes. Ehe. Yes.
Na hizi hata nitakutumia.
Aha.
Praying. Lakini unajua mimi nasemaga hiyo kila.
Praying.
But did I tell you one of the quarrels of that my friends tell me? Wanasemaga, daktari wewe ni msaikolojia. Kila saa unatuambia tuombe na tumeditate. Tunataka utuambie. Nawaambia, okay, which one do you, okay, do you want practical ones or which ones? Because when you hata wananiambia kwani huna madeni?
Waelezee.
Niko na madeni, but I pay. Okay? Eh? Quick ones. Praying. It's one simple skill you can learn.
Da deni ni kulipa.
Me, I'm a psychologist, not a pastor. Utangojea pastor akuje afundishe kuomba. Mimi as a psychologist, I will teach them the easiest thing. Kaa tu hivi waambie Mungu shida yako.
Na ndio hiyo.
Kwani mnashindana na nani? Si unakaa tu peke yako tu unamwambia Mungu shida yako.
Ehe.
Kama mimi shida yangu ni ya kwanza niko na tomadeni, mbili naombeanga bibi yangu na familia na watoto.
Ehe. Ehe.
Tatu naomba Mungu anibariki. I mean, see the easiest thing. Why are you struggling to meditating?
Vile iko.
Hatutawafundisha vitu gumu. You know, when you meditate, you take control of your thoughts and feelings, actions and behavior. Hizi sitakusumbua, nitakutumia sababu utaambiwa na watu ulipite.
Ehe.
Praying, meditating, effective communication, including etiquette.
Aha. Yes.
Yes, Victor, I'm sorry I came late.
Ehe.
Victor, how are you?
I'm good.
Effective communication.
Hivyo.
Just that. What did you say?
Yes.
Pardon me, I didn't hear.
Yes.
Yes. Mi hata naingiaga kwa matatu, nikitoka kwa matatu I say thank you. Mtu wa matatu ananiangalia.
Anashindwa, huyu ni Mkenya kweli?
Yes, thank you. What is so difficult about saying thank you na amekuweka? Hata kwa supermarket ukiwekea thank you.
Kwa stage yako. Etiquette.
Thank you. Effective communication for life skills, decision making, self-reflection, problem solving, critical thinking. Wakitaka tutawafundisha hivi. Tutakuja hapa tufanye exercise. Self-reflection. What are you thinking about now? Decision making. What decisions have you made for Christmas? Which decisions have you made? Which ones are right and wrong? Oh yes. Even me, I make wrong decisions.
Yes.
Unaenda kusaigina na gari, you make a wrong decision. Unaenda kwa supermarket, you buy the wrong thing. Yes, you make decisions. Hata saa ingine unamwambia mtu something and it's the wrong thing.
Una na ime expire. Yes.
Goal setting.
Ehe.
Set your goals.
Ehe.
6, time management. Na ndio nataka tumalize in time.
Hapo ndio mambo iko.
7, anger management. 8, sensations and perceptions. Tufanye kwa haraka. Hesabu vitu tano unaona saa hii na macho. Eyes, sensation, eye, 5, see things you can see. Ears, nini unasikiza? You can hear me, the radio, something, cars, birds.
Ehe. Kelele huko. Ehe.
Things you can touch, feel, you can feel.
Yes.
Things you can smell. Can you smell as chapati? Pilau, nyama choma?
Ehe.
Yes, this.
Yes. Ehe.
I like the way mpaka umestuka. 9, sleeping, usingizi. Sleep in a comfortable bed. Toa hizo vitu ziko kwa kitanda. Vitu mingi hata nguo zingine utumiangi. Peana.
Mejaza hapo.
Then learn new things. Like reading, information, reading new words, drawing, painting. There are so many things you can know. But then you can do a new business, even in your age.
Yes. Hata za online.
And every day you do. Do you know who are the people who learn new things? Tumalizie.
Yes.
Ladies. Who are the people who never want to learn new things? Men.
Men, tumekwama tu pale tulikuwa. Wow.
Time management tumefanya aje? Exactly 8.
8. Wow. Na kuna mmoja hapo of course anamalizia, anaitwa John wa Viatu, anasema kwa nini ukiripoti mwanadada amekutenda askari wanakucheka tu, lakini yeye anachukuliwa serious.
Hiyo tutajibu haraka. Ni kwa sababu in traditional societies it is men who used to beat women. So with due respect to our police officers and many people including us men, hatujai kupata mwanaume anaweza kakachapwa. Sasa lakini siku hizi tunajaribu kuambia please, hata anaweza kachapwa. Na hata kama amechapwa, ukimuita mwanadada, and you can call obviously a female lady, mwambie this is, hii si suluhu. Hii si suluhu.
Alafu unajua polisi atacheka kwa nini? Anaweza pata labda huyo mwanadada ana mwili mdogo, mwanaume ana mwili mkubwa, lakini amechapwa.
Hapo umesema ukweli. By the way, I have dealt with 4-5 cases. I don't know how you knew that was what I got. Hata mimi mwenyewe.
Okay, I didn't know. Hata ulicheka.
Hapana, nilicheka na roho.
Okay, parting shot, parting shot.
Wanaume tunawapenda na tunajaribu kuwaonyesha maisha, namna ya kuishi maisha mema na ile tumebarikiwa na Mungu. Na Mungu atatubariki tukikaa maisha mema na bibi zetu na familia zetu. Na Mungu atubariki tena na tena na tena.
Amen. Asante sana. Bila shaka nashukuru sana mpendwa msikilizaji, tumekuwa naye mzito mmoja hapa, watu wamesema the wise man, ambaye tumekuwa naye anajulikana kama Professor Geoffrey Wango, daktari mwenyewe ambaye pia ni assistant professor counseling psychology, University of Nairobi. Asante sana daktari, twashukuru.
Asante sana.